Your Excellency, kukukaribisha hapa katika hiki kituo cha Agricultural Mechanization Center, lakini pia kukaribisha wageni wetu wote ambao wametutembelea hapa na ambao pia wametuwezesha kupata vile vifaa ambavyo vitapeanwa leo kwa vikundi mbalimbali. Your Excellency, mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tunapokutana hapa, tumekutana hapa sio tu kwa sababu wageni wetu wametutembelea na kutembea na sisi. Tumekutana hapa pia kwa sababu tunaendelea kutekeleza manifesto yako. Na manifesto yako ni manifesto ambayo iliko na vitu mbalimbali. Ya kwanza, katika mpangilio wako wa serikali hii na sisi ambao tunafanya kazi chini yako, we are very clear ya kwamba wakulima wa kaunti hii wanastahili kupata pesa katika mifuko yao. Wasifanye tu kilimo tu kwa sababu kilimo kinafanyika mwaka nenda mwaka rudi, lakini namna ya kuweza kupata pesa kwa mfuko wao ni kuhakikisha ya kwamba kuna value addition. Na hapa siku ya leo tunakutana kwa sababu tuna na vifaa vya kufanya value addition upande wa soya, na hiyo soya inastahili itumike kutengeneza chakula cha mifugo mbalimbali, chakula cha kuku, chakula cha ng'ombe, chakula cha nguruwe na mifugo mbalimbali ambayo wakulima wanahusika nayo. Lakini pia siku ya leo tumekutana kwa sababu tuweze kusupport wenzetu ambao wanafanya groundnut value addition. Katika kaunti hii, Your Excellency, kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimejaribu sana, vinapanda soya, lakini vinapata ugumu upande wa value addition kuweza kupata machinery na equipment ili waweze kuinua hali yao, ili waweze kufaidika na mambo ya kilimo upande wa soya na upande wa groundnuts na pia mimea mingine mingine ambayo inakuzwa katika kaunti hii. Kwa hivyo siku ya leo nitasema ya kwamba nimefurahi sana na asanteni sana wenzetu kutoka shirika la FAO ambao tumeendelea kutembea na nyinyi kwa miaka mingi. Kuguzia tu kidogo upande wa kilimo ni kwamba katika season iliyopita tuliweza kufikia wakulima 3,800 katika ward zote 40 kwa kaunti hii, tukipeana mbegu za mahindi na pia tukipeana mbegu za maharagwe. Lakini tumerealize ya kwamba hiyo ilikuwa kidogo, kwa sababu hiyo ni budget ambayo tulipata ilishatengenezwa, na sisi katika kaunti hii budget yetu ambayo tumetengeneza sisi wenyewe tunataka kuongeza hiyo idadi kutoka wakulima wakulima 3,000 tunaenda wakulima 12,000 ambao wanaenda kupatiwa support kupitia mahindi pamoja na maharagwe. Na hatutafikia hapo, tumeongeza katika hiyo portfolio, tumeongeza hapo pia mbegu za mchele. Wale wenzetu ambao wako upande wa Nyatike, tunaenda kuwapatia mbegu za mchele ambazo zitakuwa gharama ya karibu milioni 5 ambazo tutapeleka pale. Msimu huu tunaenda kupeana mbegu ya sunflower kwa sababu tumeona ya kwamba maeneo yetu katika kaunti hii ina uwezo wa kukuza sunflower, tumeweka kwenye budget, na wakati huu, Your Excellency, tunaenda kupeana wakulima zaidi ya 5,000 katika kaunti nzima waweze kupanda sunflower. Wakati huo huo, tunaenda pia kupeana mbegu za pamba, cotton. Cotton ni mmea ambao ulikuwa umeanza kudidimia sehemu nyingi, especially sehemu za Nyatike pale, na wakati huu tuko na mbegu ya kutosha ambayo tumeshapokea ambayo tutapeleka pale. Your Excellency, tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha ya kwamba mkulima ikiwa sehemu yake ni nzuri na pamba ama ni nzuri na sunflower ama ni nzuri na hiki, anaweza kupata kile ambacho anahitaji. Your Excellency, wakulima msimu huu waliweza kupata shida nyingi sana na mbolea, kuweza kuaccess mbolea, na uzuri ni kwamba I can report, Your Excellency, ya kwamba in this budget tunaenda kupeana mbolea ambayo itakuwa inafikia wakulima 500 katika kila ward kwa kaunti hii. Kila mkulima anapata mbolea ya kupanda na anapata mbolea ya top dress.
Tukifanya hivyo katika manifesto yako na katika mipango yetu, tutahakikisha ya kwamba wakulima wetu wameweza kuinua productivity ama mazao ambayo wanapata kutoka kwa eka moja, kwa sababu bado tuko na potential kubwa sana, na tutajaribu kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuinua wakulima wetu waweze kuinuka. Upande mwingine, season hii iliyopita tuliweza kusupport groups 8 kuweza kuwapatia coolers pamoja na equipment zingine ambazo wanatumia kuhifadhi maziwa yao, ili again upande wa maziwa tuweze kuona vile tutainua wakulima wetu katika kaunti. Kwa hivyo mipango ni mingi ambayo tunayo. Hivi juzi mliweza kuona tulifungua kiwanda cha viazi vitamu, sweet potato hapa jirani, na tunaomba wakulima wetu ya kwamba tujitokeze nje tuweze kutumia hizo efforts ambazo sisi kama county government tunaendelea kufikishia wakulima. Haya yote yamewezekana kwa sababu governor wetu, kiongozi wetu katika kaunti hii ni kiongozi ambaye amesimama imara, ni kiongozi ambaye kila wakati ananiuliza kwamba wakulima wa kaunti hii wamefaidika namna gani, mipango iko namna gani. And it's not just that. Ameweza kufikia marafiki hapa, donors pamoja na partners ambao wengine wako pamoja na sisi hapa. Nitawapatia nafasi waweze kuongea hivi karibuni, lakini ni dhihirisho ya kwamba ni kiongozi ambaye anajali wakulima wa kaunti hii. Wakulima wa Migori County, mnakubali ya kwamba gavana wetu wako pamoja na nyinyi? Wangapi ambao wanakubali? Si tuko pamoja na yeye wakulima? Asanteni sana. Kwa hivyo kwa hayo machache,